Harmonize anazidi kututhibitishia kwamba ile nyumba ambayo inasambazwa huku mitandaoni kuhusiana na Konde Village ambako sasa hivi ndiko anaishi, yeye mwenyewe amekuwa akitupostia posti nyingi sana. By the way, nilikupa fursa nikashare na wewe clip ya video wakati ndo kwanza wanaingia katika hiyo bonge ya nyumba, unajua ya sasa Harmonize ameingia kwenye story yake akatupostia jinsi ambavyo juu ya ile nyumba imeandikwa pale Konde Village, unaona. Afu akaja kaandika kiujumbe tu kidogo akasema, kuwa na heshima, sijapanga, tuheshimiane. Akaweka vimoji vya kucheka viwili. So hapa tunasema hivi, Harmonize amepinga skendo ya kupanga. By the way, Harmonize anasema hajapanga, tuwe na heshima kidesign hiyo hapo. Na Harmonize huyu huyu ameweza kukanisha jamani, na amezungumza kwamba chonde chonde tusiwe tunazungumza ya kwamba amepanga na wakati yeye anajua kwamba amenunua hiyo ngoma. Na namna ambavyo tumeona watu wengi wanakuwa wanaposti basi huo ujumbe, lakini pia na ile exclusive interview ya yule moja kati ya dalali ambaye alizungumzia kuhusiana na hiyo nyumba ambayo anaishi Harmonize, ambayo is the same house ama zimefanana na nyumba ambayo pia anaishi Diamond Platnumz. Sasa kiukweli Harmonize baada ya kukanusha haya, watu wamekuja wengi sana, mafans by the way, lakini na wengine wengi wamezungumza mambo mengi sana kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea sasa hivi. Ukiachilia mbali kwamba yeye amepinga skendo ya kuweza kupanga hiyo nyumba, lakini pia yule dalali alizungumza akasema yeye anachojua Harmonize kapanga, anachokijua yeye kama dalali, lakini akasema labda kama kuna process za kununua zitakuja mbeleni. By the way hajajua yote hayo, so tunaweza tukasema maybe ni kweli alikuja kwa nia ya kupanga, labda akamalizia akaweza kuinunua na malipo yakawa yanafanyika kidogo kidogo, so bado haijathibitisha kama ni ya kwake kabisa moja kwa moja, lakini kupitia huo ujumbe wa Harmonize ameweza kupinga hiyo skendo ya kuweza kupanga na amezungumza kabisa kwamba ni nyumba yake. Lakini hatukuishia hapo, bado mimi niko na Harmonize. Harmonize ameweza kuzungumza jambo kuhusiana na haya ambayo yanaendelea sasa hivi katika janga ambalo limeweza kutokea la moto katika soko kuu kabisa Kariakoo, tunazungumzia Dar es Salaam. Amesema Mungu awape moyo wa subra na uvumilivu wanga wote waliopoteza mali zao kwa moto. Harmonize akaandika haya hapa, originality ya Harmonize Konde Boy ni machinga kabisa, na Kariakoo imenilea na imenikuza, kila ninayemuona pale Kariakoo ni kama ndugu yangu, na ndio maana mara kwa mara huwa narudigi kwa fariji na kupiga story na ndugu zangu. Kazi yake Mola haina makosa, ila kiukweli nimeumizwa na hii ajali iliyotokea. Dua zangu zinanyi ndugu zangu, naamini hili nalo litapita kwa uwezo wa Mungu, amen. Akiweka vimoji vya kushukuru ama vya kuweza kuweka, I mean vile vimoji vile kama vya kuomba vile. I say Harmonize ameweza kuzungumza jambo kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea, na amesema kwamba always huwa anaenda kuwafariji. Kwa hiyo hata sasa hivi anaweza kaenda kuwafariji, lakini huwa anafanya hivyo sio leo sio jana, ni kitu ambacho ni kawaida yake. Nikukumbushe tu kwamba kuanzia Agosti mwaka huu Harmonize atafanya ziara ya muziki nchini Marekani kwa muda wa miezi miwili, na tour hii itahusisha states majimbo zaidi ya 15, ambapo Harmonize atafanya show kubwa kwenye hayo majimbo. Kitu kikubwa zaidi atakachofanya Harmonize ni kupeleka muziki wa Afrika Mashariki katika nchi hiyo. Miezi yote hii miwili Harmonize atakuwa akirekodi ngoma pamoja na wasanii wakubwa kutoka nchini humo. Ikumbukwe hadi sasa Harmonize ana ngoma na wasanii wakubwa nchini humo akiwemo Chris Brown, ambako niliwahi pia kusogezea kile kionjo cha ile nyimbo Not By. Tunamjua Harmonize akiamua jambo huwa analivalia njuga kweli kweli kabisa. So ameamua kuwaimbisha wa Nigeria muziki wake na waliweza kupokea. Sasa hivi ameamua huu muda ni wa USA kutambua muziki kutoka Bongo. Sasa sisi tumetulia sana na tumekuwa tukizungumza kuhusiana na muziki wetu kupenya kimataifa, lakini tumeweza kukosa mtu ambaye anaweza akatupeleka akaweza kutuwakilisha. Tumeona Diamond Platnumz naye anajitahidi kwa namna moja ama nyingine. Sasa tunasubiri tuone, je, Harmonize USA yake tour itafanikiwa kwa namna ambavyo sisi tunatamani muziki wetu uweze kufika kimataifa. Tukumbuke ni zaidi ya majimbo 15 Harmonize anaenda kufanya lake, lakini pia Wizkid ayo naye atakuwa na jambo lake huko huko USA. Mambo yanazidi kuwa hot, sisi tutasubiri tuone nani ni nani ambaye ataweza kuupeleka muziki wa Afrika mbali zaidi. Mimi ni entertainer wako Hania na lakini pia DJ Dodo Official, na hii ni Mnazi TV. Bye bye.